E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MeX TV Online? E bana, hapa ndio chanzo cha exclusive trending stories zote na interview za mastaa. E bana, leo kwenye exclusive interview e bana, sisi tumekuwa na King Kiba. E bana, kama tunavyotambua kwamba King Kiba sasa hivi amekamilisha album yake na yupo kwenye maandalizi ya kuirelease. Na kama tunavyojua kwamba kwenye album lazima kuna kuwa na collabos nyingi ndio kuweza kuipatia nguvu album ili iweze kupeta na ikaweze kusikika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kama umemshirikisha Marekani, kwa mfano kama umemshirikisha Nigeria na msanii kutoka South Africa, yeah, thing like that. So Alikiba hajakuwa na kuweka nguvu nyingi sana kwenye collabos hizi za international. Sijui kwa hili litakuwaje na ni kwa nini huwa hapendi sana kuweka nguvu nyingi kwenye collabos kama wasanii ambavyo tunavyowajua wasanii wengi East Africa huwa lazima afanye ngoma na mtu fulani ili aweze kufikia level fulani, ili aweze kuchukua vya kule, kitu kama hicho yani. Kwa nini yeye huwa hapendi mambo kama hayo?
Collaboration sio kwamba ndio umemsaidia mtu. Industry inahitajika pale, lakini vile vile kumuonyesha njia mtu jinsi gani unaweza kupenetrate katika kazi, utakuwa umemsaidia sana kwa sababu mara nyingi watu huwa wanaangalia nikiwa karibu na mtu fulani na lakini sasa mtu hajakuonyesha the way ya kukusaidia. Mtu anapokupatia pesa amekupa ili ukafanya matumizi, lakini akikuonyesha jinsi gani ili utazipata hizi pesa, it means kwamba amekusaidia, hata siku nyingine utamfuata yeye. So means kwamba anahitajika pia kuendeleza muziki wake, a concentrate kwamba sasa hivi nahitaji kuwa mwanamuziki. Wanamuziki anahitaji kitu gani? Atafute jinsi gani anaweza kuwa mwanamuziki. Je, ataweza kuimba live band, ajifue, create nyimbo, afikirie deep ideas tofauti tofauti, atafute ile utofauti na wasanii wengine. Unajua unapokuwa unataka kufanikiwa, invest in your time, kaa wewe mwenyewe kwanza, jifikirie. Je, nikifanya kitu gani hapa naweza sio ukae tu ufikirie for nothing. Lazima utafute njia ya kujisaidia uweze kufanikiwa katika jambo lako. Kwa hivyo na imani kabisa wasanii wa Mombasa wana hiyo challenge ya kuzungukwa na melody, wasanii wengi wanapenda mziki, hawajajistukia kwamba tunatakiwa tutoke katika comfort zone ili tuweze kupata wafuasi wengine. Usiimbe tu kwa sababu uko Mombasa ukaimbia watu wa Mombasa. Imba kwa sababu ya watu wote dunia nzima. Wanaweza kukupa nafasi. Maybe unaweza ukapata nafasi watu kukusikiliza. Ukiwa na spirit hiyo na hiyo energy, unaweza hata kama hujafuatwa na wote, basi at least wale nusu watakaokufuata wamekufuata kwa sababu unafanya muziki. Wewe umecreate kitu chako. So ndio maana hata mimi unaona hata katika Instagram sijamfollow mtu. Wale walionifollow ndio mafans wangu. Yaani wale ndio mafans wangu ambao wana simu, wamenifollow mimi, si follow mtu yoyote. Na point sio kwamba naringa, sio kwamba na nini. I wanted to see nita create watu wangapi na lakini still kila siku naweza kuongeza, watu wanaongezeka. So hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa nataka kuona wakati nimekaa kimya katika muziki.
E bana, tunataka kujua pia idea ya Salute video ilitokana na inspiration gani? Ilikuwa ni idea ya director ama ni idea ya kwao wote? Ama ilikuwaje kwenye maandalizi ya script ili kuweza kufanyika kwa Salute video?
Yes, inspiration imetokana na neno lenyewe Salute. Tukafikiria kitu gani cha kufanya, lakini Rudeboy akawa ana idea hiyo, akasema tunaonaje tufanye theme ya armies na nini, loot na nini. Ilikuwa ni vitu vingine kabisa, lakini tukaipolish. Baada ya kuitengeneza tengeneza vizuri, ikawa ikatokea vile, yani kwamba tunatoka vitani, tuko vitani, tuna misi mke wangu, mpenzi wangu. Nikawa na kiss picture pale na nini. Rudeboy ananiambia, wewe vipi, yani sisi tuko vitani alafu unabusubusu unaleta mapenzi hapa. Unaweza ukafa. Na baadaye akanirudisha nyumbani kama mshikaji wangu, kufanya party, hivyo yani.
Salute kama Salute ni wimbo wa mapenzi na ni wimbo wa kuappreciate kama mpenzi wako. Je, e bana, idea ilikuwa inalenga ango gani kwenye idea nzima ya Salute audio?
Yeah, Salute unaweza kumsalute mtu yoyote ambaye amekuwezesha ukafanikiwa. Ukawa uko vizuri, ukawa amekusogeza kutoka sehemu moja ama nyingine. Umeelewa? Salute unaweza kumsalute hata mtu yoyote aliyekuvusha barabara. Salute unaweza ukampigia yoyote ambaye amekuwezesha na ukafanikiwa katika jambo lako, kazi yako, kampuni yako, mambo yako, shughuli zako, na yule ambaye alokuwezesha mpaka hapo ulipo sasa hivi unatangaza. Umeelewa? Anayekufanya ujisikie vizuri, hauna stress, alokupa moyo ukafanikiwa, alokushauri vizuri, yoyote unaweza kumsalute. Hata yule anayekuvusha barabara. Umeelewa? Kwa sababu yeye amekushow way ya kwenda Naam, umeelewa? So ni appreciation fulani ambayo unaweza ukampa mtu yoyote ambaye unahisi ni muhimu sana na amekutoa sehemu moja kwenda nyingine.
Bana, kutoka kwa King Kiba tulihitaji kujua urafiki wake na Barnaba ni urafiki ambao upo kivipi? Maanake ni marafiki ambao wamedumu kwa muda mrefu sana.
Ni mwanamuziki mwenzangu. Pili ni mdogo wangu. Na tatu Barnaba ni rafiki yangu. Amekuwa akinicheki sana na unajua unapokaa na boss basi na wewe utakuwa mini boss. Kwa hivyo unapokaa na mwanamuziki lazima na utakuwa una chembe chembe za wanamuziki.
Mwanamuziki.
Barnaba tumeishi pamoja, tumekaa na wanamuziki wote tukawa wanamuziki. Umenielewa? Muda mrefu sana nimemjua Barnaba, japokuwa yeye alikuwa bado, ila mimi nilitangulia, ila nilikuwa naheshimu kipaji ambacho alichokuwa nacho kwa sababu niliona uwezo wake since hiyo siku ya kwanza nimekutana naye. Na vile vile Barnaba ameingia katika dini yetu ya Kiislamu hivi karibuni na ataoa.
Naam.
Kwa hivyo pia nimekuwa proud na yeye kwa hilo.
Wow.
Basi unaelewa, ili mradi tu mambo yaende sawa, ili jambo la kheri, basi tuende.
Bana, we thanks sana mazee kwa kuweza kuitizama video hichi na MeX TV Online. Najua wewe ni shabiki wetu namba 1. Asante. Endelea kusubscribe hapo chini na turn on notification, na uendelee pia kutizama video ambazo ziko hapo chini. Ni video ambazo ni nzuri na utaenjoy pia. Subscribe na turn on notification ili tunapotoa exclusive trending story bana, unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuipata. Bana, mimi wananiita Mr Exclusive MJ Mjembe, na nyuma ya kamera ni Simon Kaka.
MeX TV Online.